Kufuatia utovu wa usalama katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, idara ya DCI imewahoji viongozi watatu kutoka maeneo hayo akiwemo mbunge wa Tiaty William Kamket, seneta wa West Pokot Julius Mugo na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong. Hapa Kamket akiweka bayana kwamba shida ya mpaka wao na Turkana Mashariki ndio kikwazo kikuu katika maeneo hayo, ila serikali haijawajibika kutatua shida hiyo.
I, William Kamket, MP for Tiaty, ni bishop wa amani. Ile tunasema tu ni kwamba hii maneno ya boundaries ambaye tunasema kila wakati, wakati imefika wa kuaddress maneno ya boundaries. Kwa mfano, kama mbunge wa Tiaty tuko na shida kwa boundary yetu na Turkana East na ni pale Kapedo. Kwa nini serikali haijaweza kuimplement findings ya kotini na findings ya Senate?
Seneta wa West Pokot Julius Mugo amepuuzilia mbali madai ya uchochezi kwa kusema serikali imepuuza jamii ya Wapokot kwa muda mrefu, jambo ambalo linafanya jamii zingine kuwatenga.
Ameonyesha biasness ama hali ambayo haileti watu pamoja. Ametupagua. Hata leo ameenda kuita upande wa Tugen kuongelesha, na upande wa Pokot katika Loruk hakuwaita. Na katika hali hiyo ni jinsi tu ya kuchocheza hawa majirani wachukie wale wengine.
Aidha, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong ameilaumu Wizara ya Usalama wa Ndani kwa kutoa bunduki kwa makabila jirani na kukosa kuipa jamii ya Wapokot, jambo ambalo linaonyesha mapendeleo kwa majirani.
Hii ni fitina ambayo inaendelezwa na majirani wetu, ambayo tumejua kwamba pia hata hawajakuja kurekodi statement, na sisi tulikuwa tunasema tu ile ambayo wananchi wanatuuliza kwamba inakwaje kwamba majirani wetu wote, jamii tunaishi tunapakana na wao, wamepewa bunduki ya serikali, na Wapokot kuanzia Tiaty mpaka West Pokot wakanyimwa. Waziri mwenyewe alisema watapewa, lakini mpaka saa hizi bado. So hiyo sio uchochezi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.